Mtazamaji wa Manara TV, baada ya dakika 90 kukamilika, niko na ndugu yangu ambaye amekuja kushuhudia dakika zote 90 zilizozipa tiketi Young Africans kuingia kwa mara nyingine tena baada ya muda mrefu sana kupita. Mzee wangu, mambo vipi?
Safi brother, vipi hali?
Mbona unaonekana mnyonge hivi?
Hapana, hapana, mimi niko sawa.
Boli imetembea haijatembea?
Boli imetembea, tumekuja kuangalia mpira na tumekuja kupata kile kitu ambacho tulikuwa tunategemea kukipata. All in all, Yanga wamequalify makundi, jambo la kushukuru.
Kitu gani hasa kimeirahisishia Young Africans katika safari yake ya kuisaka tiketi baada ya miaka takriban 23 kwenda juu kurudi tena katika mashindano haya ya klabu bingwa?
Of course, kwanza mimi naweza kutoa pongezi kwa management, benchi la ufundi, wachezaji kwamba hiki kitu Yanga wanakitafuta kwa muda mrefu na wamekipata. Siku zote kama binadamu natakiwa usikate tamaa, na tunaona Yanga kuna kitu wanakitafuta nje ya mipaka ya Tanzania, na tunaona spirit yao ni nini. Ukiangalia kwanza management wanajituma kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata kile ambacho wanakitaka, kuleta wachezaji wazuri. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ndio silaha kubwa kabisa ya uongozi wa Yanga ambayo hiki wanachokitafuta wanaweza wakafika mbali zaidi.
Tangia msimu huu uanze, mechi zote ambazo Yanga amecheza hapa Chamazi hawajapoteza hata mchezo mmoja. Kuna siri pengine ambayo inaifanya Yanga hii hapa ya Gamondi kushinda katika kila mchezo, uwe wa ligi au wa klabu bingwa?
Nikisema siri hakuna, siri hakuna zaidi ya kusema kwamba wachezaji ni wasikivu kwenye kushika maelekezo ya mwalimu na utulivu wa kutoka management, benchi la ufundi, wachezaji. Hiyo ndio siri kubwa. Na tukija kwenye spirit ya timu ya kama ya Dar es Salaam Young African kwenye mechi za away huwa wanafanya vizuri sana. Angalia matokeo waliokwenda kuyapata Kigali, ndio yamekuja kuwafaidisha siku ya leo. Wamecheza kwa kurelax, timu ilikuwa haina pressure, wamedominate. Unamuona mtu kama Lomalisa, mimi sikutegemea mechi kama leo nitamuona uwanjani kwa sababu ile nje aliyopata kwenye mechi na Namungo, lakini ni jinsi gani ambavyo amekwenda kukaa siku mbili tatu, leo tunamuona vitu ambavyo anavifanya, anatoa assist ya ajabu, Mzizi anasafiri, anaweka, anapiga kichwa kizuri, anaipatia Yanga goli ambalo linakwenda moja kwa moja kuqualify Yanga makundi. Zaidi ya miaka 23 tumeshuhudia Yanga wana struggle kwenye klabu bingwa kwenda makundi. Leo hii ni historia mpya ambayo Yanga wanakwenda kuiandika. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa uongozi wa Yanga.
Mashabiki wa Simba walikuwa wametanda sana baada ya dakika 90 wameonekana kuingia na kumwagia mwagia maji. Tafsiri yake ni nini hasa?
Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye bara letu la Afrika. Huwa mimi naamini hivyo kwenye mechi za nyumbani huwa watu wengi wanakuwa wanafanya hivyo vitu. Hata sasa hivi ukienda hapo uwanjani utawakuta kuna baadhi ya watu wako humo ndani ya uwanja wamekabidhiwa uwanja kukaa na kuangalia usalama na nini na nini, kwa sababu kesho tuna game. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni jambo la kawaida. Hayo mambo ambayo yanafanyika ni jambo la kawaida na wala usishangae.
Wengi wao walionekana kupinga sana Simba kucheza hapa. Pengine ulitamani kuiona klabu yako kutafuta kiwanja kingine au vipi? Na mchezo wenyewe unapigwa kesho majira saa 10 jioni.
Mazingira ni lazima tucheze hapa kwa sababu uwanja wa Uhuru kidogo sio rafiki kwa wachezaji. Wewe mwenyewe unafahamu picha pale ni nyasi bandia, ni ngumu. Kwa hiyo nahisi kabisa kwamba sio hata CAF wenyewe nafikiri labda hawajaruhusu ule uwanja. Kwa hiyo ni lazima sisi tungechezea hapa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Simba kesho kuna asilimia kubwa ya kuweza kupata matokeo.
Ni kwa muda mrefu sana kumekuwa na mzozo sana katika hizi timu zetu mbili. Simba amecheza Zambia Ndola, amemaliza mchezo wake goli 2-2 kwa pande zote mbili. Pengine siku ya kesho ungependa kuona kwa mara ya kwanza Simba na Yanga zote zikivuka katika hatua ya makundi?
Of course hilo ndio jambo la kwanza, kwa tunamshukuru kwamba Mwenyezi Mungu lifanyike hivyo, kwa sababu nini maana ya ligi ya namba 5? Ukiwa na ligi ambayo ni namba 5 katika bara la Afrika, kwanza natakiwa ujue ni jinsi gani ligi yako inajiendesha na vilabu vyenu huwa vinafanyaje katika mashindano makubwa ya CAF. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, timu zetu imebaki timu kama hizi timu tatu. Amebaki Singida Big Star, yupo Simba, yupo Yanga. Naamini kabisa kesho Simba kwa asilimia 80 Simba anakwenda kuqualify makundi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo litakuwa kama tunapeleka timu mbili, pia tunajihakikishia kwenye zile pointi zetu kuendelea kubaki pale, na msimu unaokuja pia tukapeleka timu nne.
Lipi la kuambia wanalunya ambao sasa hivi akili zao zimehamia kesho kuuteka uwanja mzima wa Chamazi kwa ajili ya matokeo?
Mimi naambia mashabiki wa Simba, adha iliyotokea leo Chamazi na taarifu kabisa, wasidelay kuchelewa kuja kuingia uwanjani, kwa sababu leo tumepata shida sana jinsi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo ukichelewa unaweza ukajikuta geti lina kola kamili.
Unaweza ukawa umekata tiketi yako na pia ndani ya uwanja usiingie. Kwa hiyo mimi nawasihi, ukishamaliza shughuli zako nyumbani saa 4 ni mtoko, uwai mapema kabisa kwa sababu game inachezwa saa 10. Uwai mapema, ingia ndani, subiria mpira upate burudani. Mimi naamini hicho. Ukisema uchelewe, yale mambo ya kukalili kama uwanja wa Taifa, hapo unaweza ukaja ukalia.
Shukrani sana.
Asante brother.